Sasa niko na kiongozi hapa ambaye nitaenda kuzungumza naye mawili matatu. Naomba endelea kufuatilia ili kwamba tuweze kufahamu mawili matatu kuhusiana na habari. Kwanza yeye nani, lakini CCM inasemaje kuhusiana na habari ya maridhiano, lakini pia yeye kama yeye anazungumza nini. Asante sana. Basi naomba fuatana pamoja nami ili kwamba tuweze kuzungumza. Karibu sana mheshimiwa. Nafurahi kuweza kusogea katika chombo hiki cha Niko Gospel TV. Ni chombo ambacho kinafuatilia mambo kwa karibu sana hasa yanayojenga. Ehe, kwa hiyo tunakushukuru. Kwa hiyo karibu sana uielezee jamii kwamba tulikuwa leo kwenye shughuli hii ambayo ilikuwa ni jumuiya ya maridhiano imekuja hapa. Nimeona viongozi wa kitaifa, mkoa, wilaya wote wamekuwepo hapa, lakini nimeshangaa kuona pia hata wewe kiongozi wa chama upo. Sasa unahusikaje labda nini? Hebu tueleze vizuri. Kuna Watanzania ambao hawapo hapa, lakini kuna wengine hawajui chombo hiki ni nini. Hebu karibu tueleze bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mbaraka Zame, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Vijibweni. Nasema Chama cha Mapinduzi ndio muasisi wa amani Tanzania, na kwenye hili uongozi ambao kama umeuona leo uko hapa kitaifa kwa ajili ya uzinduzi wa ofisi ya kamati ya maridhiano kata ya Vijibweni, nikiwa kama kiongozi wa chama ambaye anasimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, na paswa kuona kwamba amani pia ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tumelazimika tuwepo hapa leo pamoja na kwamba shughuli hii ilikuwa ni ya kiserikali na kamati ya maridhiano pia, lakini mimi ndio msimamizi wao na tunaunga mkono juhudi hizi ambazo zimeasisiwa na CCM na hivi sasa zinaendelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kiasi kikubwa amefanikisha uendelezaji wa tukio hili la kusimamia amani katika nchi yetu. Kama unakumbuka, sasa tunatimiza miaka 46 bila ya vurugu, bila ya mashaka. Wananchi wako huru, wanafanya kazi zao kwa nafasi. Watu wa kisiasa kama unavyoona muunganiko ambao umefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuwaunganisha viongozi wa kisiasa na bado tunafanya maridhiano kwenye upande wa siasa ambayo yamekaa vizuri, na pia tuko katika jamii kwa ujumla imeweza kupata mahusiano mazuri ya bila ya kubagua dini, kama ulivyoona mchanganyiko uliokuwepo wa Kristo na Waislamu wakiwa katika neno moja kuhakikisha maridhiano yanafanyika katika nchi yetu pamoja na taifa letu.
Nakushukuru sana mheshimiwa, na labda niseme kwamba wito wako nini sasa kwa Watanzania juu ya habari ya chombo hiki? Kuna mahala inawezekana labda chombo hiki hakipo, lakini una wito wako nini sasa kwa Watanzania katika kudumisha amani kote nchini?
Ndio. Wito wangu kwa Watanzania popote mahala ambako chombo hiki hakipo au hakipo, basi waungane na kuhakikisha kwamba tunadumisha amani tulionayo ambayo ni tunu yetu ya taifa, ili Watanzania wajikute wanaishi kwa utulivu kwa kiasi kikubwa na kuweza kufanya majukumu yao ya kila siku ili kujenga nchi yetu.
Nakushukuru sana, asante sana mzee wangu, asante sana.
Asante sana.
Naamini kwa CCM nchi itaendelea kuwa na amani.
Nchi itaendelea kuwa na amani.
Eh?